Sijui kabisa inakuwaje. Yaani kuna mtu hapa ofisini baada ya kupeleka maombi ya ripoti vizuri, lakini ripoti inapelekwa tu hovyo hovyo. Mwisho wa siku zinakuja taarifa hapa mbovu. Kwa staili hiyo niwaambieni, kwa staili hiyo kampuni haiwezi kustahimili hapa. Haiwezi kukua. Sasa usiwe tu mtu mjinga mjinga. Nachoamini you are educated. You are educated, nachoamini. Lakini from nowhere tu nimekuajiri hapa unafanya kazi for nonsense. Hopeless kabisa. Hii kampuni ipeleke kijinga jinga. Umesoma huko, lete hapa elimu yako. Mwisho wa siku nakulipa. Haiwezekani tu kampuni kama napata hasara kwa ajili yako. Nonsense. Next time tunatakiwa tufanye kazi kwa uadilifu hapa. Hii kampuni inahitaji pesa ili na wewe upate pesa uendeshe maisha yako. Sasa wewe hizo ripoti zako hizo unazopeleka huko ili sisi tupate pesa hapa, andika ripoti nzuri. Tutaona kesho saa 4 asubuhi.
Bosi, uliniambia niandae ajenda kwa ajili ya kikao chetu cha leo. Nitaenda kuzisoma kama ifuatavyo. Ajenda yetu ya kwanza ni faida katika kampuni na ajenda yetu ya pili ni hasara katika kampuni. Hatujaingiza faida ya aina yoyote zaidi ya hasara. Bosi, karibu.
Chacha Maginga,
Naam boss.
unaweza ukatupa maelezo juu ya hili?
Nashukuru boss kwamba jukumu hilo niliweza kulikamilisha na nilifanya apply 7 ndani ya miezi 6. Na apply hizo nilizifanya 3 Tanzania na 4 nje ya nchi, ambayo nje ya nchi ilikuwa ni Kenya, Uganda, Kongo na Rwanda. Ndio hivyo bosi wangu.
Unahisi kwa nini hazijajibiwa?
Kiukweli sifahamu kwa nini, ila niliweza kukutimiza nikatuma nani zote, apply zote isipokuwa ripoti ndio bado hazijaweza kurejea mpaka sasa.
Mtu yoyote yule, ofisi yoyote ile, kampuni yeyote ile haiwezi kujibu ripoti yako mbaya. Sasa ndani ya miezi hiyo 6 unahangaika tu kutuma maripoti, hayajibiwi, unachukua mshahara, unaenda kufanya mambo yako, ila kampuni haiingizi chochote kile. Chacha Maginga,
Naam boss.
kusanya kilichokuwepo chako. You are fired.
Lakini boss nimesha
Lakini ni nini hapo? Wewe unahisi kuna nini hapo? Ushenzi ushenzi tu, ujinga ujinga tu. Kampuni inawekeza pesa juu ya kufanya kazi, lakini hamna kitu chochote kile. Tunapoteza tu pesa, mwisho wa siku tunapata tu hasara katika kampuni, alafu unaniambia lakini nini? Una sauti gani inipitie hapa ndani ya ngome zangu ya masikio nikusikie wewe? Shenzi kabisa wewe.
boss, samahani, nitajirekebisha na mambo yatakuwa sawa. Tunakuomba bosi wangu usinifukuze kazi. Sina maisha, nitaenda kuishi, nitaishije?
You are fired. Sina maelezo mengine na sina njia ya aina yoyote na sina cha ziada juu yako. You are fired.
Lakini
Lakini na wewe ni nini yani?
bosi, ni mara ya kwanza.
Lipo na wewe ni bwana wako huyu.
Hapana.
Alafu unaanza kunichanganya na wewe, naanza kukufikiria kwamba hizo ripoti hizo wewe ndio ulikuwa una sign. Kwa hiyo na wewe ulikuwa uzikagui mpaka zinatumwa huko afu hazijibiwi.
Lakini
Wewe, hem toka.
Tafadhali bosi wangu.
Toka na nafasi yako bana wewe. Unataka kuongea nini hapa?
Bosi.
Sense kabisa, hem toka bana.
bosi, ni mara moja tu.
Wewe, hem toka. Utamfuata huyu.
Hapana.
Toka. Shenzi kabisa, na usikanyage hapa. Yaani unakaa kabisa kwenye kampuni unafanya mambo ya kishenzi shenzi, ujinga ujinga. Wewe, hello, I say. Wewe, hebu nisikilize. Sawa? Ili jukumu linakaa kwako. Sawa? Ni jukumu lako. Hakikisha hizo ripoti hizo uangalie wapi amekosea mwenzako mpaka zijajibiwa mpaka leo, utume zingine. Sawa?
Samahani bosi, zile ripoti ambazo alituma Chacha wamerudisha email. Ni hizi hapa.
Wow.
Lakini bosi, wamekubali kusaini mikataba na sisi, yani kufanya kazi na sisi. Kwa inahitajika Chacha awepo ili asaini, tusaini sisi ili iende kule na yeye saini yake iwepo. Kwa Chacha lazima awepo. Chacha awepo.
Kwa maana ya mikataba haiwezi kurudi mpaka ipatikane saini ya Chacha tena. Kwa maana hiyo hapo wewe unazungumza Chacha lazima awepo hapo. Kwa maana hiyo hapo nilikuwa naomba mpigie simu Chacha, sawa? Mwambie saa 9 aweze kufika.
Sawa bosi.
Sawa?
Sawa.
Yeah. Hakikisha sasa hivi.
Sawa.
Chacha Maginga, eh?
Naam bosi.
Nimefurahi sana kuwepo hapa wewe leo. Nimefurahi sana.
Nashukuru.
Niseme tu Chacha, you are very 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 educated. Genius.
Unamaanisha nini bosi?
Wamejibu. Wamejibu na wamekubali kufanya kazi na sisi ipasavyo kabisa. Na kilichonifurahisha zaidi ni donge lao ni nono sana. Yaani tunaenda kunufaika katika kampuni. Niseme tu huenda walikaa kimya kwa kuwa walikuwa wanapitia mara kwa mara ili wajiridhishe kwamba tunaenda kufanya kazi na watu sahihi, na wewe ndiye uliyehakikisha hilo. Sasa basi, sisi ni nani? Hatukuweza kabisa kusaini hapa kikampuni tupeleke majibu pasipo na wewe. Clever boy. Chacha Maginga. Sasa utasaini, sawa. Utacheki na utaandaa ripoti nzuri kwamba tumeafiki hilo, tuko tayari kabisa na haraka iwezekanavyo tuweze kufanya kazi hiyo. Chacha Maginga.
Kwanza niseme nashukuru sana bosi kwa kutambua umuhimu wangu kwako na katika kampuni. Lakini cha pili nikwambie kwamba nasikitika sana kuambia kuwa sitaweza tena kufanya kazi na wewe. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kunifukuza ile siku, nilienda nikaomba kazi katika kampuni nyingine na sasa nipo nafanya kazi huko. Kwa hiyo siwezi tena kufanya kazi na wewe bosi wangu.
Nilikuwa nakupa 450,000 hapa ofisini, lakini unaenda kula 1,100,000 na 450,000 yako. Ofa ya 1 million. Sidhani kama huko uliko unapewa hiyo 1 million. Sasa Chacha Maginga,
Inatosha. Nisikilize. Kipindi nikiwa nafanya kazi katika kampuni yako bosi wangu, nilikuwa najituma sana na kujitoa mno. Nilikuwa nafanya kazi masaa 24. Bosi wangu silali. Nahakikisha nini nifanye katika kampuni niweze kuongeza katika kampuni. Niongeze kitu gani? Lakini hukufahamu hilo. Hukuiona thamani yangu pale, ulinifukuza kama mbwa. Hata kutaka nijielezee. Leo nataka nirudi nifanye kazi na wewe. Wewe. Haiwezekani. Endelea na kampuni yako, asante.
Natumai umeupenda ujumbe huu. Kazi yetu ni kusambaza hekima. Tafadhali subscribe, like, comment na kushare ili nawe pia usambaze hekima.